Jukumu langu la kwanza ambalo limepewa hapa ni kutangaza viingilio vya mchezo huu wa Kariakoo Derby siku ya Jumatano. Tiketi za VIP A ambazo zilikuwa zinauzwa shilingi 50,000 hizi zimeshamalizika. Hazipo tena kwenye system. Tiketi za VIP B ambazo kiongozi hapa kutoka Ncard alitujulisha awali kwamba zimebaki chache, hizi zinapatikana kwa shilingi 30,000. Tiketi za VIP C ni shilingi 20,000. Na jukwaa la machungwa au kwa watu waliopanda mabasi ya njano wanaita jukwaa la orange, lile ni shilingi 10,000. Alafu mzunguko ni shilingi 5,000. Kwa tafsiri yake tiketi zilizobakia za VIP B, VIP C, orange na mzunguko. Kuna haja ya kurudia viingilio hapo? Ipatikana sawa sawa hiyo, eh? Safi. Jambo la pili ni ujumbe ambao nimekuja nao kutoka kwa benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, wanachama na mashabiki wa klabu yetu kuelekea mchezo wa siku ya Jumatano. Lakini kabla sijajikita hapo, na mimi ningeomba japo kwa dakika mbili tatu nisisitize hili ambalo wenzetu wa Ncard wamelizungumza hapa. Tafadhali sana pasitokee mkanganyiko katika maelekezo haya, kwa sababu maelekezo haya yamejikita kwenye vitu viwili. Yaani tujue kutofautisha vitu hivi viwili. Cha kwanza ni watu ambao walikata tiketi Machi 8 alafu ile mechi ikayeyuka. Yayo ile tiketi bado unayo, si ndio bwana? Ile tiketi bado unayo nyumbani. Utaratibu wa wewe ambao ulikata tiketi Machi 8 na ile tiketi bado unayo, hata kama ulitumia kwenye mechi nyingine, lakini unayo nyumbani. Wewe ikifika Jumatano, nenda moja kwa moja uwanjani, punch taratibu kama kawaida, ingia ndani. Ile hii ni hatua namba 1 kwa mtu ambaye ana kadi yake mpaka sasa hivi anatutazama live kupitia Azam TV hapa, ana kadi yake na alikuwa anajiuliza mimi nikata tiketi Machi 8, sasa inakuwaje? Utaratibu ni kwamba ukiamka asubuhi Jumatano, nenda moja kwa moja uwanjani, utaratibu wa kawaida wa kuingia utautumia. Geti lolote, jukwaa ulokata, kapanchi mlangoni, ingia ndani. Utaratibu wa pili ni kwa yule ambaye alikata tiketi. Sasa kwa sababu zake yeye akapoteza hiyo tiketi. Maana tunadili pia na watu ambao hawawezi kutunza vitu. Wewe ambaye ulipoteza tiketi ya Machi 8, yani ile kadi ulishindwa kuitunza, huna pochi, huna kabati, huna lolote, bahati mbaya ukaipoteza ile kadi. Sasa wewe ndio utaratibu wa swap unakuhusu. Ieleweke vizuri hapo. Yaani ambaye amepoteza, yani huna hiyo kadi, lakini unakumbuka ulikata. Isitokee watu wakata usumbufu pale. Unaijua hujakata, haumo, unakwenda kushupaza mishipa ya shingo na mimi nilipoteza. Utaratibu upo tofauti mwingine kwa wasumbufu. Bodi muutafute na shauri. Mtu akijua ana uhakika, yani kwamba wewe kadi ulikuwa hujakata, maana unajua mlango tuliofungua huu sasa watakuja watu pale kusumbua tu mfumo. Mimi nilikata, nitafute humo 07 07, uwe na uhakika nayo, ili usitupe mlongo mrefu na watu wakashindwa kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ambao ulipoteza kadi, vituo vimetajwa vya kwenda na siku ya mchezo jinsi gani Ncard na bodi ya ligi wanawajali mashabiki wetu. Mmepewa mpaka siku ya mchezo pia utaratibu, geti A na geti D, si ndio? Yale mageti muende pale, mtakuta deski maalum
Mwisho kabisa.
mwisho kabisa. Unajua deski maalum, kama ushaenda kituo cha polisi kama mimi, kuna dawati pale maalum la ustawi, yani kuna watu maalum. Ndio wewe ambaye umepoteza kadi. Bwana, mmempa heshima huyu mtu. Yaani kadi umepoteza na umepewa deski maalum. Bodi ya ligi itupe nini tena? Mbona natupenda namna hii jamani? Taratibu mzuri, yaani kadi ukutunza mwenyewe, lakini siku ya mechi umewekewa geti dawati maalum na geti maalum. Ukifika pale unatoa taarifa zako, bwana, mimi nilisajili kwa namba hii na hii, kadi yangu imepotea. Wanaingia kwenye system, wanaangalia wewe Almasi nani, unapewa cha kwako, unaingia ndani. Kwa hiyo hakuna ambaye alikata tiketi Machi 8 akaikosa hiyo burudani kwa sababu za bodi au Ncard au timu mwenyeji. Ziwe sababu zako wewe mwenyewe. Lakini kama tiketi ulikata, Ncard, bodi ya ligi, Timu wenyeji tumehakikisha tunakuhudumia ipasavyo uweze kuingia kupata hiyo burudani. Kwa hiyo nikasema nilipitie kidogo hapo niweke msisitizo na mimi. Watu wasije wakachanganya hapo. Kama mimi nilikuwa na kadi yangu na wewe ukaamka tena ukaenda makao makuu na kadi unayo. Wewe kama una kadi tukutane uwanjani. Kama kadi ilipotea ndio uende kwenye taratibu za kuswap. Hii swap ni kizungu, Kiswahili chake ni nini? Kuchanja eh? Kuchanja eti? Swap ni kubadilishana.
Kubadili ile kadi ya mwanzo kwenda kwenye kadi ya pili.
Ni kubadili ya mwanzo kwenda, nikasema kuchanja huyu. Hello. Sawa, bado tutamaliza utaratibu wa kuswap. Tuje sasa kwenye ujumbe wetu sisi kama Young Africa. Kwa dhati kabisa ndani ya mioyo yetu sisi kama Young Africans Sports Club, kwa dhati kabisa tunafahamu ukubwa, tunafahamu ugumu na tunafahamu umuhimu wa mchezo wa siku ya Jumatano. Tunafahamu ukubwa Kariakoo Derby, tunafahamu ugumu wa kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club, lakini tunafahamu umuhimu wa hizo pointi kwenye hatima ya ubingwa wa ligi msimu huu. Inaweza kuonekana imetokea kama zawadi hivi kwa mashabiki wa mpira kuipata Kariakoo Derby yenye msisimko wa fainali. Hii haitokei kwenye ligi nyingine. Unapata Kariakoo Derby alafu ina msisimko wa fainali, kwamba atakayechapika hapo ndio shughuli yake na kuwa imemalizika. Lakini bahati nzuri sisi Yanga tuna faida hizi, maana hili tusilisahau. Muhimu sana hili. Maana nimemwona juzi mtu fulani anaongea kwa masikitiko kweli kwamba wenzetu tunajua wanatafuta sare, wanafanyaje? Tulitengeneza mazingira ya kupata sare itusaidie. Sio mbaya, ni ya kwetu hiyo sare. Sisi Yanga Mungu ametujalia tunafika Jumatano tuna option hizo. Yaani wakati wenzetu wakitafuta endorsement tatu za ubingwa, sisi hata endorsement moja tunachukua uchampioni. Kwa sisi tunakwenda kwenye hii mechi akili yetu ikituambia kwamba pointi moja au pointi tatu zitamfanya Yanga Afrika awe bingwa. Na tunafahamu wenzetu pointi tatu zitawafanya wawe mabingwa. Kwa hiyo mechi mkiiangalia vizuri, kwa watu ambao kidogo mmepata shule ya mpira, mtakuwa mmeshaona utamu na ugumu wake ulipo. Kisha kuwa na mawazo haya kwamba ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, mechi inaongezeka msisimko. Kwa sisi kama Yanga Afrika tumejipanga kwa hilo jambo. Lakini la pili, sisi upande wa wanachama na mashabiki wa klabu yetu, sisi hii ni mechi yetu. Ni mechi yetu kikanuni of course kama inavyoelekezwa kwenye ratiba ya bodi, lakini ni mechi yetu kwa sababu inakwenda kuamua hatima yetu ya kutetea ubingwa wetu NBC msimu huu. Kwa mimi siko hapa, hiyo kazi ataifanya Karimu, kumkaribisha mtu mwingine, namkaribisha mwana Yanga kokote ulipo, njoo kwenye mechi yetu ya ubingwa. Usijisikie uzito, usijisikie unyonge. Shughuli hii ni ya kwetu na wa kuifanya ifane ni sisi wenyewe wana Yanga. Tukiweza kuifanya Benjamin Mkapa iwe kijani na njano itakuwa jambo zuri zaidi. Yaani tukajaa ule uwanja wote ukawa kijani na njano itakuwa jambo zuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga, jitihada tulizozifanya kutoka mzunguko wa kwanza, mechi yetu ya kwanza, hitimisho lake ni Jumatano. Tumefanya jitihada nyingi, tumesafiri umbali mrefu kuifata Yanga ikicheza, tumepiga sana kelele kuisupport timu yetu, lakini imeonekana bado haijatosha kwa sababu kuna mchezo mmoja umesalia. Na huu mchezo unatuhitaji tena sisi wana Yanga, nguvu zetu, sauti zetu, kwenda Benjamin Mkapa kuwapa morali wachezaji wetu waweze kupambana. Kwa quality ya timu yetu, kwa uwezo ambao wako nao wachezaji wetu, wakipata support yetu nyuma, tukawaonyesha kwa dhamira ya dhati na vitendo kwamba tumekuja kuwaunga mkono nyie. Mimi naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaondoka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano tukiwa na furaha. Sasa hii furaha tusiitegee majumbani. Uwanja ni watu 60,000 tu ule.
Tuje tujae pale vizuri wana Yanga, tuisupport timu yetu tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo ni upande wa wanachama ambao nilisema nitakuja kuwakumbusha hapa na nyie waandishi mpate kulifahamu hilo. Upande wa timu kiukweli hata mimi hiyo taarifa sina. Nisiwadanganye. Timu jana mimi nimefukuzwa Zanzibar. Nafikiri viongozi wanatambua udhaifu wangu. Mimi kidogo mambo ya kutunza tunza vitu siwezi. Kwa hiyo kwenye kulitambua hilo, jana nimetimuliwa Zanzibar. Karibu ni shahidi. Nilitimuliwa baada ya mechi tu kuisha, bwana, taratibu za wewe na timu zimeishia hapa. Kuna maelekezo mengine tutakwambia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari na nyinyi ambao mmekuja hapa, ambao mnataka kujua Yanga inarudi lini Dar es Salaam, kiukweli mimi kama msemaji pia sijui. Ninachokijua ni kwamba Yanga itakuwa Benjamin Mkapa tarehe 25 kwenye siku ya mchezo. Hilo mimi nahakikishia. Taratibu nyingine watafanya hapa mazoezi, watarudi lini, wanarudi na nini, kiukweli mwenyewe nimefichwa. Sijui chochote. Kwa hiyo nahakikishia kwamba kawaambie waandishi, kawaambie na wanachama tarehe 25 Yanga itakuwa wapi? Benjamin Mkapa. Karibu nimemaliza. Kama kuna swali niulize.
Maswali matatu kwa Ally Kamwe, na tutaomba mwenye swali basi asogee hapa. Asogee hapa jirani ili aweze kusikika vizuri nyumbani.
Almas Media.
Karibu, karibu hapa uulize swali.
Asante, karibu. Afisa habari wa bodi ya ligi. Mimi naitwa Nasibu Mkoma, natokea Crown Media. Swali langu ni kwa Ally Kamwe. Nimesema kwamba Young Africans mnafahamu kwamba sare ama ushindi utakwenda kuwapa ubingwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club. Lakini tutaka kufahamu pia kutoka kwenu nyinyi kama Young Africans, pengine wakati nyinyi mnataka hiyo sare na ushindi, lakini pia na wenzenu pia wanataka ushindi kwenye huo mchezo. Ni kwa kiasi gani sasa mnajiandaa na kuupa uzito huo mchezo, kwa maana wao wakishinda mmepoteza ubingwa mbele yao na mtakuwa mnaliona kombe linaondoka mbele yenu, lakini nyinyi mkipata sare au mkishinda mnachukua kikombe.
Okay. Yes, Nasibu, kulijibu haraka haraka swali lako. Kwanza si jambo jepesi kupata ushindi mbele ya Simba. Si jambo jepesi. Inaweza kuonekana kawaida kwa sababu Yanga tumeshinda mara 4 mfululizo. Lakini si jambo jepesi. Ni jambo gumu. Hata mechi ya mwisho ambayo tulipata ushindi ilibidi wana Yanga tumsubiri Kevin Kijili afanye jambo lake. Kama watampanga tena basi huenda tukawa tuna uhakika wa kupata, maka tunatafuta sare akatufanyia ihsani nyingine akaweka. Maki ni jambo la maki. Hata mechi ya mwisho tulihangaika sana kushinda ile mechi, hatukuweza kushinda. Lakini kwa sababu kuna watu waungwana duniani ambao wanatambua jitihada za watu wakatubariki kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama atapangwa ule kijana, you never know, tukaenda kutafuta sare, ukashangaa pimpini kaitwa nje kaita ndani, Kijili akaweka. Kwa hiyo tunasubiri ihsani ikitokea kama hiyo hatutaikataa, tutaipokea. Ila si jambo jepesi kuwafunga Simba. Ni jambo gumu, lakini tunalifanya kwa maandalizi mazito, maandalizi ya umakini mkubwa, na ndio maana tunafanikiwa kupata matokeo mazuri. Kwa sisi hatuachi kutaja kwamba sare inatupa ubingwa, kwa sababu sio dhambi. Kwa hiyo tunajua wenzetu wao watakuja kutafuta tu ushindi, pointi 3. Sasa sisi hatuwezi kwenda pale kama kuku ambaye amekatwa kichwa. Kwa maana wewe lazima uangalie mechi inaanzia kwenye kupanga, unataka upate nini? Unachokipanga ndicho unakwenda ukifanyia kazi. Kwa hiyo mipango yetu inaanzia kwenye kutazama possibility. Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Matokeo yakiwa hivi inakuwaje? Kwa hiyo kwenye hii mechi matokeo ya aina mbili ni favor kwa Yanga, matokeo ya kufungwa ni favor kwa mpinzani. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwenye haya matokeo mawili, aidha sare au tupate matokeo mazuri inshallah.
Asante Ali, swali la pili.
Anaitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Ali, kwenye dabi iliyopita wapinzani wenu walidai kuzuiwa kutoingia uwanjani, lakini je, mpaka hivi sasa mmeishapokea taarifa yoyote ya kwamba timu mgeni atakuja kufanya mazoezi ya mwisho? Na je, mkiipokea hiyo taarifa mnauhakikishia umma kwamba